Mimi nikaa natayarisha pale chakula, nikajua watakaa wale, hamna mtoto aliokaa kula chakula wala nini. Umefika sebuleni, umeendelea kukumbatiana, yani mahaba kama hivyo.
Hamna hata mmoja hao aliyekuwa hata na mshipa wa uoga, labda tuseme dada mtu kwamba huyu wifi yangu labda hivi ananizee, hata mshipa wa uoga kuwepo?
Hakuna kwa kweli, hakuna mtoto ambaye alikuwa na mshipa wa uoga, yani kila mtu alikuwa anajiachia kwa raha zake, ni hivyo yani.
Pole sana. Sasa najua ndio baba yake labda mama yake walifariki, lakini kutakuwa na ndugu hata upande wa mwanaume kama shangazi sijui na nini. Vipi hao kujifikiria kuwashirikisha?
Kwa kweli unajua ndugu wa sasa hivi sio kama vile wazee wa zamani walivyokuwa, unaweza kwenda kumwambia labda mama mdogo au shangazi au nani akalishikia ile jambo bango na kufanyaje kuwaweka watu chini kwanza kuongea vitu kama hivyo ilikopo, yani vitu kama hivyo kwa sasa hivi hamna.
Mm. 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 Ya, ndio. Yaani ni kama ndugu wanakaaga upande wa ndugu yao siku hizi.
Yani vitu kama hivyo ni yani ni hakunaga.
Mm.
Kwa hiyo mimi nikaona yani kama hata nikianza kuanza kueleza vitu kama hivyo nitakuwa kama vile najizalilisha mimi mwenyewe, umeona?
Mm. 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 Na mwisho wa siku hakutokuwa na msaada wowote.
Yes, kutokuwa na msaada wote, yani ikabidi tu mimi mwenyewe tu nipambane tu hivyo hivyo, lakini ilifika muda kikweli nilishindwa, umeona?
Mm. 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 Mm.
Nikaa nadai nirudi, nadai talaka yangu, tuachane, umeona?
Talaka, mwachane. Mm.
Mwanaume akawa yuko tayari, lakini kiroho yake nyingine inamwambia kwamba yani asitoe talaka.
Mm. Unadhani kwa nini alikuwa anafikiria kuto kutoa talaka? Sababu ameonyesha dhahiri mapenzi yalishuka ama hakuwa na mapenzi tena na wewe, sababu kitendo cha kuonyesha hadhara kwamba anatoka na ndugu yake kidogo kinafikirisha. Ingekuwa mchepuko tungesema sawa, ni mdada tu mwingine huko mchepuko. Hujai kufikiria kwamba labda itakuwa imani za kishirikina mtu na dada yake kutoka?
Kwa kweli inaweza ikawa hivyo au isiwe, lakini kwa mimi na wewe hatuwezi kujua kwamba ni imani za kishirikina au hapana.
Mm.
Yani hatuwezi kujua.
Au pia hayo mahusiano nahisi yalianza kipindi hiki au kabla hata huko nyuma, na ndio maana akapata, yani akatumia trick ya kusema anaumwa aje amuuguze, kumbe anataka kuwa karibu na mpenzi wake ambaye ni dadake,
Kwa kweli kwa hilo sikulijua kwamba
au kulifikiria.
sikulifikiria kwamba labda watakuwa walianza muda mrefu hicho kitendo au la.
Mm. Mm. Mm.
Lakini kwa mimi tu jinsi vile alivyokuwa anasema kwamba dada yake awe karibu naye kwa huduma, unaona anakuwa yuko mbali na huduma zake.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi niliona tu ni jambo la msingi, ni jambo la upendo kuwa karibu na dada yake.
Mm. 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 Na ndugu yake. Mm.
Lakini baada ya hapo kweli yani kama nilichochea kuni.
Yani ulichochea kuni, yani kama ulipeleka kidole kwa nge au unampelekea kidole tandu.
Yani vitu kama hivyo. Kwa hiyo ikaa hivyo, ikaa ndo mapenzi endelevu.
Mm. Mm.
Basi mimi ilipofika muda kwa kweli mimi nikawa nimeshindwa kuvumilia, ushaona.
Mm.
Mimi nikaambia basi mimi ngoja niwaache, mimi nirudi nyumbani.
Mm.
Unaona? Mimi ikabidi nikawaacha, nikaa nimeondoka zangu nyumbani, ila vitu vyangu vingine vyote niliviacha pale pale.
Alikubali kutoa talaka.
Talaka alikataa.
Alikataa. Oh.
Mimi nikarudi nyumbani, nikakaa kukaa kule nyumbani nako wakaniambia kwamba wewe, yani wakawa wameona ule muda umepitiliza.
Mm. Ah, okay. Mwanzo umeenda nyumbani ulienda kwa gia gani? Sababu najua ukiolewa wanakuambia unatakiwa kukaa kwa mmeo. Ulivyorudi nyumbani na vile wewe ulikuwa unasema ulikuwa na kama hutaki kuonyesha aibu ya mume wako, uliwaambia nini labda nyumbani?
Niliwaambia kwamba mimi nimekuja kupumzika siku mbili tatu, lakini zile siku mbili tatu waliona mwezi, umeona, wakaa nao pia wana wasiwasi, umeona.
Okay. Mm. Mm. Wanapata wasiwasi sasa. Mm. Wanaona mwezi afu waone hata dalili ya kuondoka. Ndio.
Basi lakini mimi mwenyewe nilipoona wasiwasi pale nyumbani umezidi, ikabidi nifanyeje,
Mm.
nirudi kule kule kwa mume wangu, kwa sababu mume wangu alikataa kutoa talaka, na mimi kule nyumbani siwezi kurudi bila kuwa na nini, na talaka.
Mm. Na talaka. Okay. Tukiwa hapo hapo kabla haujatuleta ulivyorudi nyumbani, kipindi ambacho ulikuwa I mean, kabla hujaturudisha kipindi umerudi kwa mmeo, kipindi upo nyumbani, mume wako alionyesha juhudi zote zote za kukutafuta?
Hapana kuonesha juhudi, ila tu kwenye simu huwa akipiga simu yani anakuwa tu anaongea kwamba vipi, ndio umeamua kuona nini kuondoka kunisusia mgeni sijui nini, ushaona.
Mm. Mm. Na kipindi chote hicho ambacho hauko dada mtu bado alikuwepo,
Dada mtu alikuwepo, dada mtu alikuwepo, yaani si kama waliona kwamba
ndo chance wamepata ule uhuru.
wajiachie vizuri, lakini mimi mwenyewe niliona haina budi kukimbia, ngoja nifanyeje, ngoja tu nirudi nyumbani kwangu.
Mm. Mm.
Nikarudi kakaa, nikaa yabidi sasa nikae tu nifanye kama kuwazoea, kuangalia tu, unaona.
Kuangalia tu. Mm.
Basi kakaa, lakini yale mambo yakawa nafanyaje, yakawa yanazidi sasa,
Oh, shit. Pole.
yakawa yanazidi.
Mm.
Umeona, mimi nikasema hapa mimi nitafanyaje sasa? Nikaa nimeenda kumshauri yule rafiki yangu, kuomba ushauri kwa rafiki yangu.
Mm. Kuomba ushauri.
Rafiki yangu akaniambia kwa hapo tena hamna mapenzi, ushaona. Kwa hiyo hapo inabidi ufanyaje,
Kumove on.
uende uondoke.
Uondoke, yani wachane na
Yani ikabidi niondoke, yani nidai talaka yangu tena kwa fujo.
nao. Ah, okay. Pia ukawaambia wazazi sasa, wazazi wako nyumbani.
Nilivyodai pale, yule mwanaume akaniambia kwamba mimi sitoi talaka. Ikabidi mimi nikaenda nyumbani, nikaenda nikawaelezea mwanzo mpaka mwisho.
Mm.
Nilivyowaelezea mwanzo mpaka mwisho, ikabidi ndo wakanambia itabidi tu kwa staili hiyo inabidi ifanye ya kupe tu hiyo talaka.
Mm.
Umeona?
Mm.
Ndio ikabidi nikatoka nyumbani na mkubwa wangu mmoja ambaye ni dada yangu, tukaenda mpaka kwa yule mume wangu.
Mm. Mm.
Akakalishwa chini, akaelezwa toka hivyo, yani kaelezwa kwamba mke wako unashampa starehe kama hizo unazofanya na ndugu yako hivi na hivi.
Mm.
Mwanamume alikaa kimya, alikana na kukataa kila kitu, ushaona.
Mm.
Mimi nikaa niko kwenye msimamo wangu ule
Ule la kudai talaka kwa sababu umeona mahusiano yao.
wa kudai talaka kutokana na nini yale mahusiano ambayo mimi nayaona wale ndugu zangu hawayaoni.
Mm.
Kafika muda mimi nikapewa talaka yangu, nilipewa talaka yangu,
Talaka yako. Mm.
nikarudi nyumbani.
Mm.
Nilivyorudi nyumbani nikawa naishi maisha, nikawa naendelea na maisha yangu.
Tukaendelea na maisha yako. Mm.
Nikawa naendelea na maisha yangu. Kwa hiyo mpaka sasa hivi hapa,
Mm.
yani nikiona mwanaume ananiambia sijui nikuoe sijui nini, naona wote ndo wale wale tu.
Mm. Ah, jamani, hebu niangalie mimi.
Hapana.
Niangalie mimi, huoni muuaji na kutulia.
Hapana.
Sina dada. Usiogope.
Hapana kwa kweli. Yaani naona ni yaani unaambiwa kama vile mtu
Oh. Mm. Mm.
ukigongwa na nyoka, ukiguswa hata na jani unashtuka.
Mm. Mm. Ndio, ni kweli. Mwili unasisimka. Ya, ni kweli, ni kweli. Tukiwa ukingoni mwa hii story, mwa hili tukio ambalo lilikupata. Huyo mtu vipi bado yupo? Au umepata habari zake huyo mwanaume vipi, anaendeleaje na dada?
Kiukweli yani
Haujapata tena.
sitakagi hata kujuaga habari zake wala kutaka kujua skendo zake, yuko vipi, yuko vile.
Oh, mm, mm, mm.
Sitaki, yani nishachukia wanaume.
Gosh.
Nimechukia wanaume kwa kweli.
Pole sana.
Asante.
Inabidi upate akutulize, wa kutuliza kuondoa hizo chuki.
Hapana, kwa kweli siwezi kupata.
Utapata bado mzuri.
Hapana.
Haya, ndugu mtazamaji wa Bill Media, ni hayo ambayo yalimtokea dada yetu. Unaweza kuona ni jinsi gani dunia sasa hivi kidogo inashtua, mtu kudate ama kutembea na yani mtu na kaka yake, damu moja, baba mmoja, mama mmoja. Ni kisa ambacho kinasikitisha sana, lakini ni vitu ambavyo tunaishi navyo katika mazingira haya haya na katika dunia hii. Nikukumbushe tu wewe ambaye bado hujasubscribe, tafadhali bonyeza alama ya kusubscribe kisha turn on notification, utakuwa umetisha sana. Pia usisahau kudondosha comment zako, na wewe ambaye una kisa ama mkasa ambao unatamani kushare na Watanzania, basi usisite kutucheki kupitia namba zetu, utakuwa umetisha sana. Tutakutafuta na tutafanya interview uweze kuelezea Watanzania. Watu wanajifunza, watu wanaelewa vitu gani vinakuwa vinaendelea. Ni hayo kutoka Bill Media.